Sikika Mohamed Dewji Mo kwamba kuna watu ambao wanaifanyia sabotage Simba, lakini imekuwa ni ngumu sana yeye kuweza kuwataja. Unadhani anachokifanya Mo Dewji ni kwamba anapaswa kupewa lawama na yeye kwamba anafuga mambo ambayo pengine yanaigharimu timu mpaka dakika hii timu inakosa nguvu moja?
Kosa kubwa sana analifanya kama mwekezaji. Mimi niko na Mo 100 kwa 100. Simba yetu hii isingefika hapa kama Mo. Yanga Afrika wasingefika pale kama sio GSM na engineer. Tubadilike, tuangalie Yanga. Kuna engineer na kamati, lakini mambo yote anayo engineer yakienda kwa tajiri anafanywa kazi, Yanga inakwenda. Yanga sasa hivi hapa katikati pamoja wanashinda, wameyumba, hawachezi vizuri, lakini kwa umoja wao that's why wanashinda. Inabidi hao waliochaguliwa watoke, wawapishe watu. That's why nimesema hata Matola wanamvisha mzigo sio wa kwake. So amekaa na makocha wengi, angeweza kubakia kwenye timu hata kocha mwingine akiondoka, lakini wanashindwa kumpa uhuru kwa sababu wanataka kuvamia, na hiyo inakuwa kama mimi naona miradi ya watu. Leo kaja tu kocha huyu, timu ambayo inaongoza kwa kufukuza makocha wengi ni sisi Simba. Sasa kuna watu wanashindwa kuyasema haya ambayo mimi nayasema, kwa sababu mimi sio lazima mimi nirudi Simba, japo mimi kocha naweza nikarudi muda wote, lakini not necessary, kwa sababu wako wana Simba wengine ambao wanaweza wakaitumikia Simba, wakaifanyia Simba mazuri, ili mradi watu wengine wafurahi. Simba tunakosa kufanya vizuri kwa sababu kuna watu wametengeneza kijiji chao, wanaona kama hiyo kama vile timu ya kifalme. Hapana, haiwezekani hiyo timu ikawa ya kifalme, hiyo timu ya watu wote. Kuna watu wengine sasa hivi wanapata hela ambao hawastahili kupata, ndio hao wanaotukana watu kwenye mitandao, wengine sijui wanakuwa wanasafirishwa bure, wengine wanafanya nini. Hatuwezi kwenda hivyo, lazima tufikie sehemu watu waone uchungu. Kama kweli wanaipenda Simba wa give up, kama alivyo give up marehemu Mwinyi kule Shinyanga, kulikuwa na tatizo akatoka, lakini baadaye akaja akarudi kwa heshima kubwa mpaka akaja kuwa rais. Sasa na wao kuna mazuri walioyafanya, lakini wanawakataa kina Kaburu, wanawakataa kina Evans ambao wao ndio waliotengeneza scenario ya kupata matatizo chungu mzima. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba yetu inayumba. Simba tuna wachezaji wazuri, Simba yule Matola hana matatizo aina yoyote, isipokuwa tatizo liko kwa viongozi. Na ukija upande wa wanachama ambao wamemchagua Mangungu, Mangungu anakuwa blamed bila sababu, kwa sababu hana nguvu yoyote. Hilo ndio tatizo. Lakini mimi nachoomba Mo aendelee kuwepo kwa sababu ndio aliyetufikishia Simba yetu hapa. Huyo mtu anatakiwa apewe maua yake, na huyo mtu anatakiwa hata kifa huko mbele Mungu ampeleke peponi kwa mambo mazuri anayofanya. Maanake kama mnafungwa sana, mwisho wa siku ukirudi nyumbani unalala na shemeji. Lakini kama umeshinda unafurahi, na hiyo furaha imeletwa na Mo. Kwa hiyo Mo hana watu ambao wanaweza kumsaidia, na hiyo ndio tatizo. Umeona hata rais wetu kuna vitu vingine anavifanyaga kwenye maamuzi yake ya kuchagua viongozi, anaangalia huyu anafaa, huyu hafai.
Julio, uchaguzi ni mwakani, wa kujiengua ama kung'atuka kwa sasa, je, ni pamoja na mwenyekiti ambaye mmemchagua Mangungu au kunako bodi ya wakurugenzi hiyo?
Sasa mwenyekiti utasema tunakwenda kwenye uchaguzi. Tutakwenda kwenye uchaguzi mwakani, tutafanya. Mangungu hatakiwi kutoka kwa sababu yeye analinda chake asilimia 51. Mo ana asilimia 49, lakini analinda pesa zake. That's very good. Mimi I agree on that. Lakini wanaosimamia hiyo timu ndio wenye matatizo, kwa sababu wao wanakuwa wana watu tu kuna watu wengine pale Simba, mimi naweza kutaki kutaja majina, lakini wanajiona wana Simba bora kuliko mimi. Mimi juzi nilichukuliwa na uongozi wa Simba kwenda Morocco. Nimefika kule mimi nilikuwa nanyimwa eti hoteli mimi sitakiwi kupewa. Na mimi kocha tena wa timu ya taifa, na wameniomba wenyewe niende. Lakini mimi ukiniona nimesafiri na timu, mimi mfukoni kwangu sikosi fedha za kutosha za kukaa hoteli, hata kukata tiketi, tena business class sio ya kawaida. You know? Lakini vitu vinavyokuwepo, watu wanafanya makosa, tunatakiwa tupendane. Basi hata kama kukaa muda mrefu sometimes is not an issue at all, lakini umoja, ninyi mliokuwa kama viongozi ndio jungu la kuwafanya watu wengine mambo yao yawe vizuri. Lakini nyinyi mnapokuwa ndio viongozi, alafu huyu ampendi huyu ampendi huyu, lazima kutakuwa na matatizo. Ndio haya nafikiria kwenda kufanya ubadili. Baada ya kutengeneza timu, baada ya kufikiria mambo kufanya, unaenda kufanya ubadili. Ubadili umeibua nini? Kitanda.
Mimi nikushukuru sana kocha Julio.
Asante sana.
Ni kocha Julio moja kwa moja akizungumza hayo kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kwa hivi sasa inaonekana kuchechemea, Simba inaonekana kuteseka mbele ya Yanga, Simba inaonekana kuwa laini laini mbele ya Yanga Afrika. Sasa tunafanyaje hapo bwana? Tunafanyaje? Umemsikia Julio hapo. Mo Dewji naye pia ni changamoto ndani ya Simba, hataki kutaja watu.
Anawalinda watu.
Lakini migogoro hii kwa nini ya baada ya kutoka Try Again ndo kama imefukuta limekuwa kubwa?
Ndo ulichogundua hiko?
Try Again kukaa pembeni. Kwa nini fukuto limekuwa kubwa zaidi hapa?
Ndo cha kujiuliza iko sasa.
Maana yake alikuwa upande wa bodi ya wakurugenzi, upande wa mwekezaji kule.
Wakati upo watu walikuwa pia wanapiga kelele atoke. Nakumbuka kakaa pembeni.
Atoke ndio. Akakaa pembeni. Kukaa pembeni mambo mabovu tena.
Mambo mabovu zaidi.
Kwa hiyo arudi try again.
Unaikumbuka Ambokile kauli aliyoiongea mzee Magoli?
Kwamba
Kuna watu Simba ikifungwa wanachekea chooni.
wanachekea chooni.
Kuna watu Simba ikifungwa wale wengine ndo hawana.
Wana changamoto ya afya ya akili.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa kwenye swali lako ndo utapata majibu ya Magoli. Yaani katika wale wanaochekea pembeni timu ikifungwa na wale wenye afya yake.
Bana, inaelezwa za chini. Mwenyekiti upande wa wanachama yuko close na mwenyekiti aliyewahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Try. Unaelewa vizuri? Try haelewani na nani? Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa sasa ambaye ni nani? Magoli. Sasa maswali yamekuwa ni mengi. Why anaelewana naye huyu ambaye ametoka huku? Unaelewa? Na huyu ambaye ametoka haelewani na yule ambaye yuko kule juu zinakotoka hela. Unaelewa? Sasa hii Simba unaenda wapi? Salama ya Simba ni ipi? Tupigie simu kwa nambari 0744 93 79 37. Lete hoja ya kujenga, hoja mbovu nitakukata. Lete hoja ya kujenga. Nini kifanyike Simba?
Salama ya Simba Ambokile ni wanachama na washabiki wa Simba waamue.
Kwenye uchaguzi?
Au uitishwe mkutano wa dharura.
Acha bwana wewe. Ili mambo yakae sawa.
Yaani lazima wanachama wao ndio waiokoe timu yao. Kwa sababu ukisema eti wenyewe kwa wenyewe wawajibishane hawawezi wale.
Ndio Acha bwana.
Hiyo imeshauri kwa sababu Simba issue ya pale, unajua viongozi wa Simba wao wapo kwa ajili ya maslahi yao.
Ndio
Umeelewa vizuri?
Lakini Simba inaangamia shehe.
Ndo nasema yani wao sasa hawana uchungu na hiyo Simba. Yaani kwa sababu wangekuwa na uchungu na Simba, unajua sometimes
Ndio. Sasa ananipigia simu hapa yule ambaye alitoa mchango wake kwenye mkutano wa klabu ya Simba ambaye Mangungu alimwambia we tukutane kwenye uchaguzi. Hussein Simba. Hussein Simba, habari ya usiku bwana Hussein Simba bwana.
Habari.
Kwema?
Safi, vipi hali?
Safi kabisa. Kwanza tukianza kwenye wanachama wenzako wameonekana kukusanyana influencer wa Simba na kuweza kuzungumza yoyote ambaye anaihujumu Simba wako tayari kuleta mashehe kwa ndege na meli waje wamsomee Albadiri. Wewe unakubali yoyote ambaye anaihujumu Simba Albadiri imkute popote alipo?
Sasa anaihujumu kwenye engo gani kwanza? Maana unajua hapa hatuelewane bwana.
Timu haipati makombe, siri za ofisi zinatoka nje.
Sasa kupata makombe kuna mambo mengi yanasababisha hivyo. Kwanza mfumo wetu, la kwanza mfumo wenyewe mbovu.
Jambo la kwanza lipi?
Na hicho ndio kikubwa mpaka leo kwamba hajulikani nani Kambale, nani Pelege pale ndani.
Kwa ni kwamba Simba wote pale viongozi ni makambale tu yani pale.
Kila mtu Kambale. Sasa kama kwa hilo kwanza tuweke kwanza mfumo sawa ili tuweze kumjua nani wa kumlaumu. Sasa leo timu pale tukifanya vibaya tunamlaumu nani?
Sasa mfumo sawa kivipi wakati kwenye mkutano wenu na amesikika mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akisema jambo limekwisha kamilika, mmepitisha maadhimio ya rasimu ya katiba ya mabadiliko?
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba sasa hivi haina mkurugenzi. Ndio sasa ndio hayo yetu tunayosema haina mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Kwa hiyo ni kwamba wewe umtambui Magoli?
Simba. Sasa Magoli hatambuliki kwa sasa kwa sababu yeye Magoli huko nyuma alipatikana baada ya kuundwa baada ya kuungana kwa kampuni mbili, Simba Sports Club Company na ile Simba Sports Club Holding Company Limited. Na pamoja na ile Mo Simba, yani alipatikana Magoli baada ya muunganiko wa Simba Mo Company Limited na Simba Holding Company Limited na kutengeneza kampuni ambayo inaitwa Simba Sports Club Company. Sasa ile Simba Company Holding Company Limited haipo tena. Sasa yeye akapatikana vipi sasa hivi? Kwa sababu ile Simba Sports Club Company haipo. Maana yake kwa sababu mwenzake partner wake ambaye ndio alofanya hiyo Simba Holding Company Limited nani Simba Sports Club Limited ipatikane haipo. Kwa hiyo kiufupi sasa hivi hata ile Kampuni ambayo inaitwa Simba Sports Club Company haipo kwa sasa.
Sawa.
Sasa yeye huyo yupo mwenyekiti wa bodi ipi yani? Wa kampuni ipi?
Kwa ni kwamba wewe Simba unaona kabisa kwamba hakuna mwenyekiti wa bodi, hakuna.
Sasa hivi hakuna bodi, sio tu hamna mwenyekiti, bodi haipo.
Wewe unamtambua nani Simba?
Yaani sasa hivi wanaotambulika ni akina Mangungu pamoja na watu wake waliochaguliwa, au wengine wote hawapo upande wa pili.
Lakini wewe Mangungu hauna shida naye?
Shida naye ni kwenye engo ipi?
Maanake alisema wakati unahoji kwenye mkutano wenu ule akakwambia wewe una shida na Mangungu tukutane kwenye uchaguzi mkuu. Alimaanisha nini?
Nimesema kwenye engo ipi kwa sababu kwa namna anavyoendesha Simba mimi sikubaliana naye. Lakini kwamba kwa kusema kwamba yeye ndio anayetambulika sasa hivi na serikali kwamba yeye ndio mwenyekiti wa Simba Sports Club, natambua hilo.
Hukubaliana naye kuendesha anavyoendesha Simba kinamna gani?
Kinamna gani kuvunja katiba, ikiwepo kama ile swali ambayo mimi niliouliza siku ile kwamba mfano atuletee ripoti ambayo na matumizi. Hiyo siwezi kubaliana naye kati yake pamoja na wajumbe wake.
Kwa ni kwamba katiba imekanyagwa hapo.
Katiba imekanyagwa maeneo mengi tu. Ndio maana nakwambiaje, wao wanaposoma hiyo albadili kwa kutumia engo ipi?
Ndio. Anayehujumu timu lolote bali mkute.
Ni kwa sababu inawezekana hata wao wenyewe pia wanaofanya hivyo pengine na wao pia eti ni wahujumu vile vile.
Unataka kusema na wao wamo ndani?
Sasa kama na wao pia muda mwingine uaga tunawasikia wanashabikia vitu ambavyo havipo, kwa nini eti wasiwe wahujumu pia vile vile?
Inatajwa Simba kuna makundi mpaka hivi sasa. Wewe kwa utafiti wako unaliafiki hili?
Makundi yapo, ndio maana nikasema hao hao wanayosoma albadili yao wapo kwa baadhi katika makundi, katika hayo makundi unayosema mtu ukishakuwa katika makundi, badala ya kuwa Simba Sports Club unakuwa kundi fulani, maana yake wewe tayari ushakuwa mhujumu.
Umebaini makundi ya viongozi gani?
Wapo upande wa wawekezaji na upande wa wanachama, hayo yapo yanajulikana. Na kuna wengine ambao walikuwa wametoka ndani ya uongozi, walikuwa upande wa mwekezaji, leo hii baada ya kutolewa wanaitwa nini yetu upinzani hapo hapo vile vile.
Kwa sasa nini kifanyike sasa Simba muweze kupata utulivu?
Kinachotakiwa kifanyike sasa hivi, ufanyike uchaguzi na waondoke wote waliokuwa madarakani. Hao ambao mnaita nyinyi sijui upande wa mwekezaji, si mwenyekiti wa bodi, si ni nani, na hawa ambao upande wa wanachama ambao nini ambao yetu wamechaguliwa na nini tuna wanachama wote waondolewe.
Lakini kwa upande wa Mo hauna shida we Mo.
Tuanze upya. Nimekwambiaje? Kote kuna shida, ndio maana nikakuuliza engo ipi?
Kwa kama wote waondoke hapo.
Yaani nimekwambiaje? Wote waanze, tuanze tena upya, ziingie fikra mpya, mawazo mapya, tutengeneze klabu yetu. Kwa sababu ugomvi ulikopo hapo, kila mtu anavutia upande wake.
Vinginevyo
Hakuna mtu anayesimama kuvutia upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kunatakiwa kuingia watu wapya wenye mawazo ya kuvutia upande wa klabu tu. Baada ya hapo sasa ndio waje hao watu wengine wao waje kusapoti hapo, lakini sio kwamba leo hii useme hao watu wao unaweza ito kukubaliana hapo ito kaongea kitu gani lugha moja, haiwezekani.
sasa Hussein Simba umekuwa na ukaribu kidogo na wakili Moses Karua, na ni moja kati ya watu ambao waligombea kipindi cha Mangungu lakini alibwagwa chali. Unamuonaje Karua? Anaweza akawa na sifa ya kuisimamia Simba kwa maslahi ya Simba?
Kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kusemea, ila kama atatokea na hata kama atakuja atahitaji kugombea, nitaeleza maelezo yangu na ni maoni yangu juu yake.
Mbona kama unamkataa umfahamu hivi?
Hujanielewa. Lakini kwa sasa, kwa sababu siwezi hata kama niseme anafaa au hafai. Sasa ni kwa nini niseme anafaa au hafai wakati labda hagombei au labda anagombea? Subiri huo muda ukifika, kama atagombea nitakwambia ikoje.
Unaona mimi Simba kuna nguvu moja?
Nguvu yenyewe sasa hivi nini yote itokee wapi nguvu moja hii?
Shukrani sana Hussein Simba bwana.
Haya, asante.
Ni Hussein Simba, mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba huyo, moja kwa moja tukizungumza naye hapo. Bwana, mambo ni mengi sana Simba na muda ni mchache. Maana kipindi cha AFCON hiki ikiwa ni kipindi ambacho wanapaswa kutulia na kuweka mambo sawia kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Maana vita zote zinaanza kwenye uchaguzi mkuu pale.
Kabisa.
Kumbuka vuruma ile kati ya Moses Karua pamoja na Murtaza Mangungu pale. Kumbuka leo uchaguzi matokeo yatokea saa 11 alfajiri. Unaelewa vizuri wale? Bwana mwenyekiti ni fulani bwana. Mnasemaje bwana?
I see. Watu Simba bwana, Simba bwana, da. Kuna shida kubwa sana mzee wangu.
Nacheka mazuri lakini nacheka mazuri.
Yani kwanza, yani unajua Simba inabidi ifike wakati yani wajue viongozi wa Simba na wabadilike.
Ndio.
Yani wajue kabisa sasa hivi sio miaka ile ya zamani.
Okay. Kama dunia iko mbali.
Yani wanatakiwa tu wakubali kama walivyofanya wenzao Young Africa.
Sawa, sasa nitarudi baadaye kupokea ujumbe, maana itakuwa na muda mzuri pia, dakika kama ngapi hivi. Shukran sana, nimekuwa na Livin Kalisi Ndege wa Kilemi Pofu Kilimanjaro. Tatizo la Simba ni viongozi wako kimaslahi zaidi, ameweza kuandika huo ujumbe wake. Hussein Baluz wa Ilemi Town AK nyota wa mchezo anasema kwenye soka kumechangamka, binafsi sitarajii kuona sajili mbovu kwenye dirisha hili. Timu zijitahidi kufanya usajili zenye kuendana na mapungufu yaliyopo. Asante sana David Andrew, kama vipi mbona Simba ivunjwe tu, ila kirusi ndani ya Simba ni Matola. Matola anahusikaje pale? Matola sio kocha.
Yani
Matola kazi yake kwenye pichi tu kule.
Matola yeye katika labda hayo matatizo ya Simba yote, yeye ni asilimia chache tu. Sasa umeona Ambokile bado kama ikiwa labda tatizo Matola tuseme, si ndio? Tuseme sasa tatizo Matola.
Ndio.
Nani anayemwajiri Matola?
Na ametoka wengi.
Kwa nini hawamtoi sasa Matola? Kama Matola ndo tatizo. Ndo kwa hiyo hapo ndo maana tunasema shida ni viongozi. Kwa sababu Matola yeye hawezi kung'ang'ania kukaa Simba. Yaani leo hii viongozi tu waseme bwana wewe hatukuhitaji, mkataba wako uko wapi bwana, chukua chako nenda, kesho tu hapa Matola utomuona kwenye benchi la kesho nani yuko mazoezini Simba, si ndio?
Matola mwajiliwa na bodi ya wakurugenzi kule.
Kwa hiyo kama Matola bado anafanya kazi Simba, maana yake shida ni hao viongozi ambao wamempa hiyo ajira. Umeelewa? Na viongozi wa Simba, yani hivi vikumbo vyote hivi wanavyopigana pigana hivi, sijui Trageni akikaa huku sijui nani, hawa wote yani wangekuwa wapo kwa ajili ya maslahi ya Simba, wala usingekuta hivyo vikumbo. Kwa sababu mtu
Bwana hapa namuona hapa Kigwangwala hapa bwana, ibidi akachukue dimba pale. Hamisi, Mheshimiwa Hamisi
akawe nani sa mwenyekiti yo?
akagombea hata wenyekiti kutoka upande wa wanachama. Maana alikuwa na michango mingi sana kwenye site. Sasa ile michango yake kidogo Mheshimiwa Hamisi, mbunge mstaafu, tumuone huku.
Sasa
Itaisaidia sana Simba.
itakuwaje sasa na mwekezaji? Itakuwaje hapo?
Mwekezaji Simba bado hayupo, mchakato hujakamilika shekhe. Narudi bwana.
Kwa anayewahujumu ndio na
Anayehujumu Simba, msako unaanza.
Albadili.
Wewe unaamini Simba kuna mtu ambaye anahitajika apigiwe albadiri? Nitakuja kupokea simu, naona simu zinaita pale safi, wala hakuna shida. Tunao mengi sana ambayo leo tutashare kwa pamoja huko kitaani tutashare kwa pamoja ili mambo yakae vizuri. Julio, bila shaka umewasikia wanachama wa kikosi chenu cha Simba wakisema kwamba yoyote ambaye anaihujumu Simba atasomewa albadiri. Wewe unasemaje? Hii albadiri inaweza ikamnyaka mtu ambaye muhusika anayehujumu timu? Kocha Julio, tuambie hapo bwana.
Albadili hiyo anasomewa mtu anaiba kwenye nyumba ya mtu, sio kwenye mpira. Sisi tunakuwa tunakurupuka, ndio hiyo tunakwenda sijui kwenye kaburi la Hans Poppe. Sasa Hans Poppe amekuwa mtume kwamba ukienda kusomea au kuomba kwenye kaburi lake ndo atakusababisheni mshindi. Kushinda ni maandalizi na uongozi bora.
Julio, unaposema Simba hakuna uongozi bora unamaanisha nini Julio?
Sisi narudia, hatuna uongozi bora. Uongozi bora hatuna. Huwa upande wa Simba wenye 51% hauna nguvu. Ule uongozi wenye nguvu ndio wenye matatizo. Siwezi kupinga maneno. Inatakiwa watoke, si toka tupo, wao ndo wanatujadili kutufukuza. Wachezaji wao wanawajadili kuwafukuza. Na wao kila siku ndo hao hao wapo, hawabadiliki, wanabadilika tu. Leo kaja huyu, kesho kaja huyu, mtondogo kaja huyu. Watu wote wangekuwa na roho ya ukweli kama aliyokuwa nayo Saidi Tuli. Watu wote wangekuwa na roho kama yule aliyokuwa nayo Evans Aveva. Watu wote wangekuwa na umoja, tungeendelea. Simba yetu ingekuwa mbali zaidi kuliko hapa tunapofikiria. Lakini Simba imebugavuka kwa sababu kila mtu ana mtu wake, kila mtu anamtaka mtu wake. At the end of the day, huyu akija anachukua watu wake, na ndio utaratibu wa Tanzania. Huyu akija anachukua watu wake. Lakini hawapo watu kwa sababu ya kufanya kazi kuisaidia Simba.
Kwa hiyo miaka nenda miaka rudi wako kina Mlamu, miaka nenda miaka rudi wako hao hao. Ifikie sehemu na wao wapishe, kwani hivi hakuna wanasimba wengine wenye uwezo wa kuiongoza Simba hiyo isipokuwa wao tu?
Lakini Julio, mbona kama unaonekana unawapinga sana viongozi ambao wako madarakani kwa hivi sasa? Wamekufanyia nini Julio? Au una chuki nao?
Na mimi siwakatai kwamba hawajafanya mambo mazuri, lakini mwisho wa siku sasa watafanya mambo yaonekane yale mazuri waliofanya yote wanayaua kwa sababu ya kuwa kung'ang'ania madaraka. Kwa na wao kipindi walichokaa kinatosha, na kama wao wanakaa kwa sababu tu ya kujitolea, mbona wakubali wengine kujitolea kwenda wakafanya kazi? Lakini kama kuna maslahi wanapata, basi waache waajiriwe wengine, na kama ni kazi ya kuvolunteer, acha na wengine wakavolunteer.
Sasa Julio, hawa wanachama ni kwamba wanatumwa na baadhi ya viongozi au nao hawaelewi?
Wanaelewa, lakini wanakuwa wanafumbia macho kwa sababu wao wanakuwa wapo kwa sababu ya watu fulani. That's why wanaweza wakamtukana mtu yoyote, kwa sababu mimi nilienda Morocco na Simba, nimeona watu walivyokuwa kule, watu wangapi wanahudumiwa ile vizuri na viongozi, kuna watu wangapi ambao wapo tu wanaonekana wa kawaida kwa sababu wamejilipia nauli wenyewe. Sasa hivyo hatuwezi kufika, tufikie sehemu tuone kwamba chloroquine ni chungu, ili upone malaria lazima uile.
Unamsikia Tarantino Pereira Julio Kiwelo wewe bwana. Unamsikia vizuri?
Nimemsikia. Nimemsikia.
Hii Albadili hii bwana, labda kama umeibiwa mlango au kitanda. Sasa hii Albadili ambayo inayozungumzwa na wanachama na washabiki wa Simba ni kama kupotoka hivi. Wewe unasemaje kitendo cha wanachama ama influencer wa Simba hawa kwenda katika mazingira ya aina hii ni kwamba hawaelewi shida ndani ya timu yao ni nini miaka yote hii?
Kwanza Ambokile, hivi tuseme ni wazi tu, ni vitu vya hovyo kabisa. Ni vitu vya hovyo kabisa. Yaani wewe vya hovyo kabisa kabisa.
Ni vitu vya hovyo kabisa.
Yaani haiwezekani masuala ya mpira uanze kuleta na issue za Albadili. Kwa sababu kwa wale wanaoijua Albadili vizuri, sio dua ya mchezo mchezo kwanza ya kuichezea chezea.
Ndio, ndio. Ha?
Na ndio maana unaambiwa Albadili wewe pia unayetaka kuisoma lazima na wewe uwe msafi wakati huo.
Ndio. Acha bwana wewe.
Umeelewa vizuri, uweze ukaisoma tu ovyo ovyo. Yaani ukiisoma ovyo ovyo na wewe sio msafi, yani kwanza haikubali vile vile.
Inaweza kapiga wote. Ah, inagoma.
Yaani ni dua ambayo inahitaji masharti mengi, na ndio maana ikitokea imekubali uwaga madhara yake ni makubwa sana.
Okay.
Umeelewa? Na ndio maana hata ukitaka kuisoma wewe labda hata umeibiwa hivi mfano unashauriwa kabisa, bwana bwana, kwa nini tu, yani unashauriwa vitu vingi kwa sababu ya madhara yake atakayotokea.
Ah, okay.
Sasa kwa ukubwa wa hiyo dua ya Albadili na wanavyoizungumza na matukio yao ni vitu viwili unaona tofauti.
Ndio, ndio.
Unaona sasa mbona hivi vitu ambavyo yani mtu ukisikiliza sababu zao atakwambia sijui kuna watu wanaihujumu Simba yetu sijui nini. Sasa nilisikia pale kuna watu wale wasioitakia mema, wasioipenda sijui, si ndio?
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa hapo watu wa Yanga wengi watazulika na hiyo Albadili. Kama ndo
Manake nilikuwa namtafuta hapa Sheikh Mwaipopo aweze kutuambia bwana hii Albadili inakuwaje bwana?
maana kama hivyo alikaa mwendo itakuwa wa kwanza kumchota. Maana yeye ndio kila siku anawapopoa. Sasa watakia mema. Umeelewa? Kwa hiyo in short, yani ni vitu vya hovyo.
Ah, okay.
Yani hao walioandaa hilo lengo, umeelewa vizuri, watafute tu mambo mengine ya msingi ya kufanya na kusaidia timu yao, lakini sio jambo la Albadili.
Lakini sio hili jambo. Ah?
Umeelewa vizuri. Na hao watakayokuwa wapo lazi kuisoma pia hiyo Albadili, na wao itabidi vile vile wachunguzwe, wako sawa sawa kweli.
Ndio.
Kwa wale wanaoelewa wanasema maana halisi ya Albadili.
Ah, okay, sawa.
Uwezo ukasoma Albadili kwa mambo ya mipira.
Sawa. Mnolela, makocha wote ambao wametoka Simba wakiondoka tu pale lazima waseme Simba kuna shida ya uongozi 1, 2, 3. Mara mwisho aliondoka kocha Hemedi Suleiman Morocco. Alizungumza kikubwa kuhusiana na yale mambo ambayo yanayoendelea ndani ya klabu.
Kaka siku tatu tu.
Amekaa siku tatu tu akakutana na moto mkali.
Kakuta ngoma inafuka moto.
Sasa kwa nini hawa wanachama hadi kwenda huku? Kumbe makocha wanawaambia, alizungumza Patrick Aussems Uchebe, lakini alizungumza Reshantre, alizungumza Darosa, alizungumza Fadlu, amezungumza Pantev, amezungumza huyu nani bwana huyu
Fadlu, Pantev.
Morocco.
The Rock.
The Rock.
Nani Shamo Kalabwa, nani Shemaloni Fondo alizungumza
Nani Chamu, nani Chamaloni? Chamaloni. Fondo. Na alivyoongea tu akafuta hapo hapo akatimuliwa.
ndo hapo hapo. Sasa ni kwamba wanachama na mashabiki wa Simba hawaamini hao ambao walikuwa makocha wao wameyasema ya ndani, wao kwenda kutafuta Albadiri.
Shida ndio ipo hapo. Yaani na watu wa Simba nafikiri wanajua, yaani watu kila siku wanaambiwa Simba, matatizo ya Simba ni uongozi tu.
Ndio. Ndio. Bas.
Yapo kwenye uongozi tu.
Haina haja ya kona kona yani.
Yaani Simba ni viongozi wao tu ndo wanaimaliza timu yao. Kwa hiyo wanachama na washabiki wa Simba wao wanao uwezo wa kufanya kitu kwa ajili ya hii situation ya kuhusu viongozi wao. Kama wakiwa serious kweli wanaweza kuwajibisha.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Viongozi wa Simba ndio tatizo. Umemsikia leo hata mwenyekiti wa vilabu kwenye hotuba yake ndogo amegusia, amesema katika vitu ambavyo namzungumzia hapa Hersi Said, katika vitu ambavyo vinatatiza sana soka la Afrika kutokana na miundombinu mibovu, akagusia pia uongozi bora pia na migogoro kwenye vilabu, na akatolea mfano akasema kwa mfano mimi nchini kwangu, alitolea ishu ya miundombinu kwamba isofaa kwa klabu yake Yanga kabisa, sema bado na sisi hatupo sawa, hawapo sawa, na ishu ya migogoro ya uongozi akatolea mfano Simba.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa mfano mimi ndugu zangu pale nyumbani,
Acha bwana wewe bwana.
sasa watu wamesikia hotuba baba.
Kwa hiyo sasa maana inabidi Simba mfuate Hersi sasa hapa. Maana ndio bosi katika kuweza kushauriana migogoro iondoke.
Sasa kwa sababu hata yeye nafikiri katika moja ya kitu ambacho alipangiwa kuzungumza ni hiyo hiyo issue ya
Yeah. Kuhusiana na ukanda wake huu wa Afrika huu.
yani issue hiyo ya yani alitakiwa aende akawaelekeze watu namna gani ya kufanya mabadiliko kwenye timu zao, si ndio?
Okay.
Sasa yeye Hersi ndio master wa hilo eneo ambalo Simba linawatatiza. Umeelewa? Kwanza Simba maana yake hata katika mfumo wao umeona mabadiliko, umeona mtifuano. Yaani watu hawataki kufuata sheria. Watu hawataki kunyooka, watu wanataka kona kona, watu wanataka kupindisha.
Okay. Ya mtu kafanya sheria ya ndoa wakati hata mahari hajatoa.
Watu wanataka kupindisha pindisha. Na mimi namuelewa Julio anachosema.
Ah?
Alichosema Julio mimi nakijua. Simba katika ule upande wa viongozi wao wale, upande wa wanachama na upande ule wa mwekezaji, si ndio?
Ndio.
Eneo ambalo kuna shida sana ni upande ule wa mwekezaji.
Sawa, ngoja nipitie ujumbe mara moja hapa wadau wetu ambao wanaotufuatilia live kupitia YouTube channel yetu Chapo kwa Haraka. Michael Kwebe yeye ameandika ujumbe, yeye ni wa kwanza kaandika hivyo. Yohana Gilbert yuko sambamba na sisi pia. Abdallah Kitwana, Baba Samir, jezi nambari 10 mgongoni kutoka maeneo ya Mburahati, Barafu pale. Hongera sana Rais wa Yanga kutusemea mpira wetu duniani. Asante. Godfrey Mwakanyegesi, asante sana. Taifa Stars hatuna mipango mizuri, sisi tutakuwa tunaangalia mataifa mengine yakifanya vizuri. Asante pia kwa ujumbe wako. Shabani Mbena yeye ameandika ujumbe anasema yuko sambamba na sisi. Elias Dimaria, asante pia, anasema anatusikiliza kwa uzuri kabisa kutoka maeneo ya Tegeta Wazo. Shida uongozi wa Simba wengi ni wanafamilia, kaka yangu Yanga bingwa ameweza kuandika huo ujumbe. Dashmovich ameandika ujumbe wake anasema kutoka maeneo ya Chalambe kwa Mbiku kule, anasema ila kwa sasa anasema mimi na wasiwasi na Taifa Stars, kule AFCON tutaenda kuwa mpeche mpeche. Ameweza kuandika huo ujumbe wake. Shabani Mbene ameandika ujumbe kwa mara nyingine tena, asante pia, nimekupata na ujumbe wako nishasoma. Kwa ujumbe wako ambao umeweza kuandika. Asante sana kwa wadau wote ambao mnaotufuatilia. Juma Semindu, kila laheri Young Africans kwenye usajili wa dirisha dogo, ameweza kuandika huo ujumbe wake. Asante pia Andrew Abdallah, asante pia. Simba wanashinda, sema Simba wana shida sana. Shida gani? Basi funguka moja kwa moja tuweze kupata kile ambacho tunaweza tukasaidiana katika kuondoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Karibu sana, endelea kutufuatilia kunako YouTube channel yetu na andika ujumbe wako pale. Shida ya Simba ni nini? Shida ya Simba ni nini? Julio bado uko online, nakuja kwako muda mchache kutoka hivi sasa. Alisikika mara kadhaa Mohamed Dewji Mo Kwamba wako watu ndani ya Simba wanamkwamisha, lakini hajawahi kutaja hata mmoja. Unadhani kwa nini? Je, anachokifanya ni sahihi kwa muono wako, namna ambavyo Julio unavyoona wewe anachokifanya kutotaja kabisa wale ambao wanaifanyia sabotage Simba, je, ni sahihi au sio sahihi? Karibu sana popote pale ulipo, na wewe unaweza ukatuandikia ujumbe. Julio anarudi muda sio mrefu nitampeleka hapa hewani mambo yakae vizuri. Yohana ameandika ujumbe sasa. Yohana Micho anasema Simba wakae, engineer awafundishe maarifa ya uongozi. Ameweza kuandika kwa haraka haraka kweli kweli. Haya, shukrani sana. Hiyo ni katika ujumbe wa YouTube channel yetu. Nimekupata pia Ngoni Baba Shop anasema ukweli Simba inanichosha mno na migogoro hii ambayo inayoendelea ndani ya kikosi chetu cha Simba. Hatujui je, tutakuwa mabingwa kweli au tutakuwa tumekosa kwa mara nyingine tena. Shukrani sana kwa ujumbe ameweza kuandika hapo na wadau wengine ambao mnaotufuatilia. Uligusia shida iko kwa upande wa mwekezaji. Wewe umeona nini Mnolela?
Huko ndo sehemu ambayo mipango ya Simba karibia yote ndo inafanyika huko.
Okay.
Na hilo ndo eneo ambalo ukisikia ndio kila siku linafanyiwa tunasema marekebisho ya uongozi.
Okay.
Yaani leo atatoka si hapo hapo atatoka nani huyu atatolewa kuwa mwenyekiti, atarudishwa sijui kwenye ujumbe, atafanywa hivi, atafanywa hivi, umeelewa vizuri?
Yeah.
Na ndo eneo ambalo hata mtu akiwekwa pembeni bado anakuwa kama aliziki. Umeelewa? Na hata ukisikia hao ma big fish wote wanaotajwa tajwa hapo, wengi wale wako upande wa mwekezaji.
Okay. Wow, kule juu kule.
Umeona, mimi hapa naweza nikasema kitu watu wakaona huyu vipi, kwa sababu tayari tu wameshamjengea chuki yule mzee wa watu, watu wasikuelewe.
Okay.
Ila shida ya viongozi wa Simba na mtu ambaye wanamlenga kila siku sio huyo ndo shida ya Simba ambaye Mangungu.
Ndio. Ambaye Mangungu. Mangungu hana shida.
Yaani Mangungu yeye ni mtu mdogo sana kwenye shida yao viongozi wa Simba.
Ndio. Okay.
Kwa sababu Mangungu